Verses 15 to 19. When the angels had left them and gone into heaven, the shepherds said to one another, "Let's go to Bethlehem and see this thing that has happened, which the Lord has told us about." So they hurried off and found Mary and Joseph and the baby who was lying in the manger. When they had seen him, they spread the word concerning what had been told them about this child. And all who heard it were amazed at what the shepherds said to them. But Mary treasured up all these things and pondered them in her heart. Let us pray. God, you have made this holy night to shine with the brightness of the true light. You have sent your Son Jesus to be our Redeemer and to live in our hearts by the power of the Holy Spirit. We thank and praise you for this most wonderful gift, and we pray that by living in him, we may know the joy and the peace of this eternal presence, now and forevermore. Amen. Lord, we ask you to bless and hallow this crib, which gives us a picture of the truth of your becoming man. May all who look on it learn the lesson of your humility and love, so that all may be filled with your heavenly light and peace. May our wills be made strong to glorify you by our deeds, so that we may shine as your light in the world. Through him who lives and reigns with you, Father, and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
We bless this crib in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Raia wenye kugawanya mateka. Kwa maana mzigo uliowalemea na gogo kuu na gogo juu ya mabega yao na fimbo ya wakandamizaji wao umevunjavunja, kama siku ile ya kushindwa kwa Midiani. Viatu vyote vya askari vyenye kukanyaga nchi, makoti yao yenye kuchafuka kwa damu yameteketezwa, yamechomwa motoni. Maana mtoto amezaliwa kwetu, mwana ametolewa kwetu, alama ya uwezo wa mabegani pake. Ameitwa jina lake Mshauri Mwenye Hekima, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Uwezo wake utaenea, amani haitakuwa na mwisho katika kiti cha enzi cha Daudi na katika ufalme wake, nao utasimikwa imara juu ya haki na uadilifu, tangu sasa na kwa siku zote. Ndiyo yatakayotendeka kwa mapendo ya Bwana wa majeshi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 14. Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kuandika orodha ya watu wote wa nchi nzima. Orodha hii ilikuwa ya kwanza wakati Kirenio alipokuwa liwali wa Siria. Basi wote walikwenda kujiandikisha, kila mmoja katika mji wake. Yosefu pia alitoka Galilaya katika mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa maana alikuwa jamaa wa ukoo wa Daudi, kusudi ajiandikishe pamoja na Maria mke wake, naye alikuwa ni mjamzito.
Akaanza mwanaye mzaliwa wa kwanza, akamzungushia vitambaa, akamlaza horoni, kwa maana walikosa kupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sasa walikuwa na wachungaji katika nchi ile wakikesha malishoni kulinda kundi la usiku. Mara malaika wa Bwana akawajia, na utukufu wa Bwana ukamwangalia pande zote, wakashikwa na hofu nyingi. Malaika akamwambia, msihofu, kwa maana ninawaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi na Mkombozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiye ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amezungushiwa vitambaa, amelala horini. Mara jeshi kubwa la mbinguni wakawa pamoja na malaika wakimsifu Mungu na kusema, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliopendezwa nao. Injili ya Bwana.
Ni ujumbe ambao amekuletea kukuambia acha kumchukia ndugu yako, mpende, umwambie Merry Christmas na pia kumwambia amani, kwa sababu mfalme wa amani amezaliwa kati yetu. Nuru imepatikana ulimwenguni uliokuwa umejaa giza. Basi ujumbe huu umewafikia maskini wa moyo ambao walikuwa wanamngojea Mwenyezi Mungu kwamba nuru imeingia katika mioyo yetu. Kwa wiki nne hivi tulikuwa tunajiandaa kwa sababu ya hii nuru, na usiku wa leo hiyo nuru imeingia katika mioyo yetu, imeingia katika ulimwengu mzima. Siku ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa muda mrefu kwa matayarisho. Saa hizi ukisikia watu wakiongea, wanaongea Christmas bonanza. Ukienda kwa matatu fare imepanda kwa sababu ya nini? Unaambiwa sababu ni Christmas. Kama ulikuwa unalipa 1000, saa hii ni 1500. Alafu ukipita pale unasikia customer, kuna discount ya Christmas, njoo njoo nikupunguzie. Leo wale ng'ombe wamechinjwa hii wiki sio haba. Kuku nao kesho asubuhi watajua Christmas imefika. Haya yote ni kutuonyesha kuna kitu cha muhimu kinatendeka kati yetu. Hata Waislamu waulize, wanajua siku ya Christmas, watakwambia juu ya Christmas, kwa sababu ni siku ambayo sisi Wakristo ni ya maana sana, sababu Mungu mwenyewe akachukua umbo la mwanadamu akashuka na akakaa na sisi, na ndio maana tunasema Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja na nasi, jambo ambalo mawazo ya mwanadamu hayawezi yakafikiria. Mungu kuchukua umbo la mwanadamu haijawahi kusikika, lakini usiku wa leo tunaambiwa lilo jambo lilitendeka kwa sababu yako na mimi, ndio tuweze kukombolewa katika dhambi, sababu nuru imefika kwetu, dhambi imeondolewa, sasa tumewekwa huru kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ujumbe wa Kristo ambaye alitupa wa kwanza kabisa ni kutuambia maskini tumewekwa huru wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Minyororo ya shetani imevunjwa, watu wamewekwa huru waweze kumtumikia Mungu. Na hili jambo lilitendeka usiku wa leo, wakati Mungu alichukua umbo la kitoto kichanga, kitoto dhaifu. Hakuzaliwa hospitalini kule Pumwani, hakuzaliwa Kenyatta, amezaliwa wapi? Horini, pahali ambapo ng'ombe wanakulia chakula, pahali ambapo ni pahali pa maskini, hata nyumba hakuwa aweze kuzaliwa pale, lakini alichagua njia hii ya unyenyekevu, njia ya chini, mfalme wa amani ambao tumeambiwa na Isaya katika somo la kwanza, anasema ya kwamba leo mtoto Amezaliwa kwetu. Ataitwa mshauri mwenye hekima, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Huyu ndiye amezaliwa katika horini, sababu hakukuwa na nafasi duniani ya kuweza kumpokea. Na katika hiyo hali duni tunaona ujumbe umewajia wachungaji ya kwamba Mwokozi ambao walikuwa wamemtarajia amezaliwa, na utukufu unaimbwa si hapa duniani pekee bali mbinguni. Na ndio katika kipindi hiki cha Majilio hatukuwa tunaimba utukufu, tunauweka kwa sababu ya usiku wa leo, ndio tuweze kuimba huo utukufu pamoja na nguvu za mbinguni kumtukuza Kristu aliyezaliwa kati yetu. Anaambiwa ni ukoo wa Daudi. Kumbuka wakati Daudi alitaka kumjengea Mungu nyumba, akampa amani, akatulia, akasema kwamba mimi naishi katika nyumba ya fahari, Mungu amenipa amani, nimeshinda maadui wengi, sasa ni wakati wangu wa kumjengea nyumba. Akasema atamjengea nyumba, lakini wakati alisema atamjengea nyumba, Mungu akamuuliza, wewe unaweza kunijengea nyumba mimi? Unaweza kujengea Mungu nyumba ya aina gani katika hii dunia? Hakuweza. Mungu akaamua huwezi kunijengea, lakini kwa sababu umekuwa na wazo nzuri, mimi ndio nitakujengea nyumba yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo, wakati tunajenga kanisa, mnaitwa kuweza kujenga kanisa ya Mungu. Tunaambiwa ni nyumba ya Mungu tunajenga, lakini kweli tunaweza kujengea Mungu nyumba ya aina gani? Ile ambayo inaweza kumweka ndani yeye yote katika hiyo ndani, na Mungu ako katika pahali popote duniani. Hatuwezi tukajengea Mungu nyumba. Ni sawa tunatenga hii nyumba kusema ni ya Mwenyezi Mungu sababu ndio tumeweka nyumba ya Sara, lakini Mungu ni mkubwa kuliko nyumba hii, ni mkubwa kuliko dunia nzima. Lakini kwa sababu ya wazo la Daudi, Mungu akamwambia mimi ndio nitakujengea nyumba, na akamwambia sababu ya hiyo nyumba yako ambayo nakujengea ni ya kifalme, na ufalme wako hautakuwa na mwisho. Na wakati utakuja ambapo mimi katika ukoo wako nitamleta mfalme wa amani ambao tumesikia kaririwa leo katika kitabu cha kwanza, ambaye atakuwa na ufalme wake wa milele, ama ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kama ungekuwa ni ufalme wa mwanadamu ungekuwa na mwisho, lakini sababu Mungu alijua katika familia ya Daudi atamuinua mfalme ambaye ufalme wake hautakuwa na mwisho, naye alikuwa ni Mungu mwenyewe, na ndiye huyu tunamsherekea Kristo, ambao tunamkiri ya kwamba yeye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Kumbe wakati tunamjengea Mungu nyumba, yeye ndiye anazidi kutujengea nyumba zetu zaidi, kutuonyesha ya kwamba Mungu hakona haja na familia zetu. Mungu anataka kubariki familia zetu, bora tuwe na nia njema, nia ya kumjengea nyumba yake katika mioyo yetu, ili apate pahali pa kukaa. Na ndio maandalizi ambayo tulikuwa tunafanya wakati huu wote, na ndio tukasema ya kwamba Kristo sasa siku ya leo tumemkabidhi mioyo yetu aweze kuimiliki. Na wakati umefanya hivyo, hata familia yako haiwezi kawa na tatizo, sababu itamilikiwa na huo mfalme milele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kuja hapa siku ya leo kushuhudia haya mambo, mkabidhi Kristo moyo wako ili aweze kuumiliki, aweze kuwa mfalme wako wa amani, aweze kuwa Mungu mwenye nguvu ama nguvu yako kwa yote ambayo unatenda, na aweze kuwa Baba wa milele, Mungu ama mshauri mwenye hekima katika maisha yako, ndio aweze kukushauri yale utakayotenda mema, aweze kukuongoza na kuweza kumtumikia vyema. Leo pia katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anatuambia mambo ya muhimu. Huyu Kristo ambaye anazaliwa ndani yetu atatusaidia kuzuia kutenda yale ambayo yasiyoambatana na Mwenyezi Mungu, tuweze kubadili maisha yetu na kutenda yale ambayo yanaambatana na ya Mwenyezi Mungu. Nayo yote yanawezekana tu kama Kristo mwenyewe amekaa katika mioyo yetu. Sasa jambo ambalo tunajiuliza, tufanye nini ndio tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu? Tunaambiwa tuweze kusema ndio kwa Mwenyezi Mungu kama Bikira Maria.
Wakati alipata ujumbe akasema ndio kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tuiseme kila wakati, kumwambia Mungu niko tayari, niko chombo chako, nitumie utakavyo, ndio niweze kuleta furaha na shangwe ulimwenguni, kama vile tumesikia katika antifoni ya kwanza, tukiitwa tufurahie, tuweze kuwa na shangwe. Na la pili ni kuomba Mwenyezi Mungu tuweze kujua mapenzi yake katika maishani mwetu. Na wakati tumejua basi tutajitolea ndio Mwenyezi Mungu atutumie kuweza kutenda mambo yake hapa duniani. Usiku wa leo ni usiku wa maana, dunia yote inashangilia kwa furaha, sababu kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunatarajia kimetendeka. Lakini kama hatujaandaa mioyo yetu vyema, ili jambo litakuwa tu ni la kusherehekea nje, lakini katika mioyo yetu hakuna ama hamna kitu chochote kinatendeka. Krismasi haitakuwa njema, haitakuwa nia ya Mwenyezi Mungu, bali wakati tunamkabidhi moyo wetu ndio Krismasi inakuwa ya maana. Na usiku wa leo ndio tunasema ndio mfalme wa amani, ndio Kristo Mwokozi wetu, kuja kaa katika mioyo yetu ili utuongoze, uweze kutubariki, kutulinda na utukinge na yaliyo maovu, ili tuweze kujua njia zako na kuzifuata. Leo sitaki kuongea sana kwa sababu kuna mchezo ambayo watoto watakuja kucheza hapo, kutueleza kile kitu ambacho kilitokea huo usiku, kinaturudisha nyuma. Huo usiku mambo gani yalitokea wakati Mungu mwenyewe alichukua umbo la mwanadamu, umwilisho, akaja hapa duniani kuishi na sisi, isipokuwa hakutenda dhambi. Ndio wewe na mimi tuweze kuokoka, ndio wewe na mimi tuweze kumiliki na yeye ufalme wake usio na mwisho, ndio wewe na mimi tuweze kumuita Bwana wetu, Mwokozi wetu, na kumkabidhi moyo wetu aweze kutuongoza. Basi kwa hayo machache tutachukua muda kidogo tutafakari, halafu watoto watakuja watupatie huo mchezo tuweze kuelewa mambo gani yalitendeka huu usiku ambao tunausherehekea jioni ya leo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.